Huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo. Kubwa zaidi ni tunapoelekea kumaliza msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC 2023-2024. Tetesi za usajili huwa ni nyingi, lakini pia timu zinajiandaa kwa ajili ya kufanya sajili mpya ili kuweza kusuka vikosi vyao kujiandaa na msimu ujao wa 2024-2025. Kuelekea katika kumalizia msimu huu, lakini pia kukaribisha msimu mwingine, tetesi za usajili zimeanza na tayari Joyce Lomalisa amepewa neno la kwaheri. Kumbukwe Joyce Lomalisa alijiunga na Dar es Salaam Young Africa mwezi wa 12 mwaka 2022. Inasemekana Lomalisa hatokuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans msimu ujao, kwani mkataba wake umemalizika na hataongezewa mkataba mwingine. Ikumbuke Joyce Lomalisa alisajiliwa na Dar es Salaam Young Africa mwezi wa 12 mwaka 2022 na ndiyo Mkongo pekee alikuwa amesalia kwenye listi ya kina Mayele, TK Master, Jesus Lukapele Moloko, lakini pia Bangala pamoja na Juma Shabani. Kumbukwe Lomalisa amekuwa na mwendelezo mzuri tangu kutoa kwake kwa wananchi, licha ya usajili wake kuwa na mashaka, wengi wakisema huenda hata perform vizuri, lakini ameonyesha kiwango cha juu chini ya makocha Nabi, lakini pia na Miguel Angel Gamondi ambao wamemnoa vyema Joyce Lomalisa na kuwa na kiwango bora kwa misimu yote miwili ambayo amekitumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na sasa Lomalisa hatokuwa sehemu ya kikosi ambacho kitaenda kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kuanza msimu 2024-2025. Ikumbukwe Lomalisa amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini amekuwa akisumbuliwa na majeraha ambayo yamekuwa yakimweka nje kwa vipindi tofauti. Hivyo uongozi wa Dar es Salaam Young Africa hautomuongezea mkataba kwa msimu ujao. Ni rasmi kuwa Lomalisa hatokuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa ni wa Dar es Salaam Young Africa kwa msimu ujao. Nini maoni yako kuondoka kwa Lomalisa Mutambala? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado hujasubscribe basi nikusihi usubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.